Kulikoni? Mbona simanzi na mashaka vimetawala kwenye taswira zenu?
Hali haiko sawa, hata sijui ana nini, maana amerudi hapa ana mawazo. Tumemuuliza shida nini, amesimama na kuondoka.
Hii inashangaza, maana hata Pato nimekutana naye hivyo hivyo.
Basi wangetuambia kuliko kutuweka mashakani.
Mtoto alimwona babake makaburini, akiwa kwenye kaburi la mama yake. Labda ndio sababu hakutokuwa sawa. Nahisi na Pato kapata hiyo taarifa.
Sidhani, maana kwa wale aliokuwa nao Pato mpaka kufikia hatua kunikunja, sidhani.
Amekukunja? Kwa nini?
Sijui, ila nimemtunuku. Amesema amenusurika kufa.
Ina maana baba yao alikuwa anataka kuwaua?
Sina uhakika.
Kuna mkono utakaomvuta juu ya matope.
Dunia, dunia mapito. Dunia, dunia mapito.
Amka tena kabla ya jua, mtaa umejaa kelele na vumbi. Ana miaka 10, moyoni mzee anaficha maumivu kwenye udi. Oh. Anafahamu majina ya mitaa kabla ajue herufi darasani. Anafukuza njaa kwa kuiba, halafu analala kwa sakafuni. Hii ni dunia ya mapito, mtoto anatembea kwenye mtego, anatafuta njia, anaishi kwa maombi. Kati ya giza na taa za duka, anasema Mungu nishike mkono, nisitumbukie kwenye shimo la madeni na milio. Dunia ya mapito, nisipotee njiani. Oh, anawajua wauzaji kwa majina, hawajui jina lake halisi. Anaambiwa beba.
Mama, naamini pesa ndio ilifanya uondoe uhai wako. Kama pesa ingekuwepo,
Nalia,
basi leo tungekuwepo wote.
ulikuwa ni mtu wa mbini zangu.
Ingine, naomba unisamehe mama. Njia nayoitumia kujitafutia riziki ni njia haramu. Nahitaji kuongoza zangu mama.
Nimekaa kimya, sauti zimeniacha, saa zinaenda.
Baba alifika hapa, alikuwa anaomba msamaha kwenye kaburi la mama kwa kizati kabisa. Naona heri tuliangalia hili kwa kina, maana mzazi ni mzazi tu. Iweje tikiti bovu lipo shambani mwetu ilhali ni baba yetu?
Kato, naona umekuwa mwepesi kwa kusamehe. Yes, ndio chanzo kupelekea mpaka mama mfariki. Leo ndo nahitaji kumsamehe? Hapana, labda wewe, lakini mimi siwezi kumsamehe kamwe. Lakini atabaki kuwa baba yetu. Licha ya hivyo, hayuko sawa, anaumwa. Acha aumwe, bora afe kabisa. Malipo ni hapa hapa duniani. Hii dunia ni mapito tu.
Barua zako nimezihifadhi kabatini, naziwasha harufu ya zamani.
Pato.
Dunia, dunia mapito, dunia, dunia mapito. Dunia, dunia mapito, dunia, dunia mapito.
Hii hali na ndugu yako kabisa, maskini ya Mungu. Hawa watoto nakwenda kuwapata, lakini baba yao aliniambia hawa watoto wanapatikana nyuma ya box pale uwanja wa mpira. Je, watanipokeaje nitakavyokwenda kuzungumza nao? Na hali ya baba yao ndio yuko taabani. Mungu wangu, watanielewa kweli hawa watoto? Lakini wacha niende hivyo hivyo nikazungumze nao, si la kulifumbia macho. Hali ya baba yao ni ngumu ngumu kweli kweli. Wacha niende tu nikawaelekeze.
Hii ni dunia ya mapito, mtoto anatembea kwenye mtego, anatafuta njia, anaishi kwa maombi kati ya giza na taa za duka.
Kato! Kato!
Anasema, Mungu nishike mkono, nisitumbukie kwenye shimo la madeni na milio. Dunia ya mapito.
Mwanangu, ni afadhali nimekutana na wewe. Mguu huu nilikuwa nakuja kuwatafuta.
Shangazi, wezi tuna faida gani kwa watu wastaarabu kama ninyi? Sisi tupo mitaani, tunaishi na wezi wenzetu.
Mwanangu, kwa hali aliyofikia baba yenu imefanya niwatafute. Baba yenu anaumwa, yupo nyumbani kwangu, maana imefanya niwatafute. Baba yenu anaumwa sana.
Baba amezidiwa?
Ndiyo, ni vyema ukaacha chuki pembeni ukaenda kumwona.
Shangazi, kama ni kwa sababu ya hali ya baba yangu kufika kwako, twende.
Sawa mwanangu.
Yeah.
Hongera sana.
Amka tena kabla ya jua,
Naona biashara yetu sasa hivi inaenda vizuri na inashamiri vizuri,
miaka 10.
Shukrani.
Moyoni mzee anaficha maumivu kwenye hudi.
Huwa tu ni kupambana maisha.
lakini unapaswa sana kuongeza umakini kwa sababu nimepata taarifa kwa kwamba Vyanzo vya habari kama serikali inatafuta sana kwa biashara yetu ya madawa ya kulevya. Ili ni genge tunatafutwa, na nakuomba sana uwe makini na wale vijana hapo unaofanya nao biashara, mnachezea ni kifo.
Na nikutoe shaka, siwezi kulala bila kufuatilia vijana wote wote juu ya biashara hii.
Nashukuru vizuri sana.
Anasema Mungu, nishike mkono, nisitumbukie kwenye shimo la madeni na milio, dunia ya mapito, nisipotee njiani.
Madam. Sawa sawa sawa, nakuja sasa hivi. Sawa sawa sawa, nakuja nakuja. Sasa wasiliana mimi na wewe.
Wauzaji kwa hawajui jina lake halisi, anaambiwa beba, kimbia, tumechelewa. Anaficha hofu nyuma ya tabasamu chafu. Wengine wana begi, kalamu, daftari, yeye ana mfuko na siri chungu. Anajua polisi kwa sura, si kwa sheria. Maisha yamekuwa somo lisilo na mwisho. Hii ni dunia ya mapito, mtoto anatembea kwenye mtego, anatafuta njia, anaishi kwa maombi kati ya giza na taa za duka. Anasema Mungu, Mungu, nishike mkono, nisitumbukie kwenye shimo la madeni na milio, dunia ya mapito, nisipotee njiani.
Dunia, dunia mapito, dunia, dunia mapito, dunia, dunia mapito, dunia, dunia mapito. Mioyo ina imani kuiona kesho yetu, ila riziki anaipanga Mola wetu. Viatu vimechanika, safari bado ni ndefu. Elimu ndoto mtani no homework, mitaa inatulea bila ahadi. Ndani ya maumivu tumekuwa vumilivu, barabara ni nyumbani, anga ndiyo dali. Kula yetu changamoto, kuna kujali. Dunia, dunia mapito, dunia, dunia mapito, dunia, dunia mapito, dunia, dunia mapito.
Haina haja ya kulia sana. Kikubwa ni kumwomba Mungu roho yake na roho za waaminifu wote hazipokee kwa amani. Tulimpenda, lakini Mungu kashampenda zaidi. Hakuna namna ya kuweza kumshukuru Mungu katika kila jambo. Msifadhaike mioyoni mwenu, asema Bwana wa majeshi. Nami Mungu kwa maono yangu na mapenzi yake hatowaacha, akawapigania na akawaongoza katika maisha yenu yote, akawape faraja katika hiki kipindi kigumu ambacho mtaweza kukipitia. Lakini niombe niwatie moyo tu kitu kimoja, ndugu zangu.
Mungu hajawahi kumwacha mja wake peke yake. Mungu ataweza kusimama na nyinyi katika maisha yenu yote, na atawaongoza na atawabariki katika maisha yenu. Kato, acha kulia mwanangu. Mungu atasimama na nyinyi na atawapigania katika maisha yenu yote, kwa maana Mungu hajawahi kumwacha mtumishi wake hata siku moja adhalilike. Kato, acha kulia mwanangu, piga goti, muombee baba astarehe kwa amani. Sawa mwanangu, acha kulia. Pole sana mamangu, jikaze moyo, usilie mama, usilie, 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 jikaze muombe Mungu. Naomba niwaache.
Oh, Nimekaa kimya, sauti zimeniacha, saa zinaenda, lakini ndani nimekwama.
Najua katika fanya kazi ya Mungu imeshatimia.
Uliniambia kesho tutaonana, kesho ikaja na hukurudi hata. Meza bado ina kikombe chako na kiti chako kiko wazi tu. Moyo wangu unalia, kila pumzi ni adhabu.
Dunia, dunia mapito, dunia, dunia mapito.
Hii siyo hatima yako, hii ni dunia ya mapito. Mtoto anatembea kwenye mtego, anatafuta njia, anaishi kwa maombi. Kati ya giza na taa za duka, anasema Mungu nishike mkono, nisitumbukie kwenye shimo la madeni na milio. Dunia ya mapito, nisipotee njiani, nisipotee. Oh, dunia ya mapito, nisipotee njiani. Oh, so, hii ni dunia ya mapito. Mtoto anatembea kwenye mtego, anatafuta njia, anaishi kwa maombi. Kati ya giza na taa za duka, anasema Mungu nishike mkono, nisitumbukie kwenye shimo la madeni na milio. Dunia ya mapito, nisipotee njiani. Oh, kuna sauti ndani yake inasema,